Nasema katika hili pendo limekamilishwa kwetu,
Katika hili pendo limekamilishwa kwetu,
ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu,
ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu,
kwa kuwa kama yeye alivyo
kama yeye alivyo.
ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu.
Ya maanake hasungumzi kwa chinzi ya mwili, anazungumza kwa chinzi ya roho. Wewe ni roho, maana umesaliwa na roho. Tumepata asili kutokana na Kristo. So ya kale yamepita. Turudi pale 2 Corinthians chapter 5:17. Anasema mambo, tusomewe hapo kidogo. First 2 Corinthians 5:17.
Nasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.
amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita,
Ya kale ya. Anasema ya kale, so ni kwa wingi, si ni kweli?
yamepita. Aha.
Ni kwa wingi, ya kale yamepita. Hapo tu ndio nataka ya kale, old things. Ya kale yamepita, old things. Ni wingi wa mambo ya kale yamepita. Wingi wa mambo ya kale umepita, ya kale yameisha. So maana si kimoja. So tazama, anasema tazama yamekuwa mapya. Nataka unielewe vizuri sana. Nielewe vizuri. Anasema ya kale yamepita. Tazama, nataka usome hapo, inasema tazama.
Anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Tazama.
Post tu. Tazama. Nataka uelewe vizuri. Anasema tazama, ya kale yamepita, sasa tazama. Ya kale yamepita yote. Sasa tazama. Tazama yamekuwa mapya, behold. So anamaanisha nini? Tuweke makini kwa mambo mapya. Tazama yale mapya, wacha kutazama yaliyopita. Tazama mapya. Old things has passed. Tazama kwa mambo mapya. Maanake anamaanisha tuweke makini sana kwa mambo mapya, sio kwa mambo ya zamani. Upasi kuweka umakini kwa mambo ya kale, kuwa ulikuache, hapana. Haijalishi ulikuwa namna gani. Tazama ndani ya Kristo kwa mambo yaliyo mapya. Kumbe kuna mambo mapya muamini anatakiwa kujua baada ya yeye kuwa kiumbe kipya. Kuna mambo anatakana kujua, maana utayatazama vipi wakati huyajui? Takapokuwa tukiendelea na hilo somo, tutakuwa tukipakua vitu kama hivyo. Maana anasema tazama yamekuwa mapya. Yapi? Si ni kweli? Unafaa ujue ni yapi haya yamekuwa mapya kwa ajili yako. Baba atatusaidia, tutakuwa tukipitia. So tunafaa tuvijue ama tuyajue yale ambayo yamekuwa mapya, maana ndiyo miliki yetu. Mambo uliyoyamiliki ni yale mapya, ya kale yamepita. Na usipojua mambo mapya, manake utaelewaje umiliki wako? Ni kama mwana ajui amemiliki nini ndani ya baba. Kuna kipindi cha Maria niliona ule boy ameletwa hapa, anasema sasa hii nyumba yote itakuwa yangu. Anataka amiliki, si ni kweli? Si anafaa ujue baba amekumilikisha nini? Unajua ni vibaya na aibu kubwa baba akwambia nimekumilikisha, alafu hujui umemiliki nini. Wewe unasema tu mimi ni mmiliki. Nini umemiliki? Umemiliki nini ndani ya baba yako? Umemiliki nini ndani ya baba? Maana huko ndio tunafaa tuweke umakini kwa mambo mapya, tuvijue vitu vyetu ndani ya Kristo, maana hiyo ndio mali yetu ndani ya Kristo. Umerithi vitu vipya, umerithi utukufu wa utajiri wa Mungu katika Kristo Yesu. Tumerithi utajiri wa utukufu wake. Anasema tazama, yamekuwa mapya. Kumbe kuna vitu lazima mwamini avifahamu, avijue, avitazame na kuvielewa.
Hauhitaji kuwa na ushuhuda wa kale jameni. Utu wako wa kale ulikufa, yaani mtu wa kale alikufa, aliyefufuka ni kiumbe kipya ndani ya Kristo. Haleluya. Hatufai kuweka umakini kwa vitu vilivyopitwa na wakati. Kiumbe kipya maana yake hakijawahi kuweko, hakina historia ya nyuma. Kama mtoto tu anavyozaliwa, hajawahi kuweko na hana historia ya nyuma. Yaani kiumbe kipya sio kitu ambacho kimefanyiwa marekebisho, sio kitu ambacho kimefanyiwa marekebisho ama kilichoboreshwa, bali ni kimefanywa upya, ni kiumbe kabisa kipya, hakijaboreshwa, hakijafanyiwa marekebisho, ni kitu kipya, hakijawahi kuweko, ni kiumbe kipya kabisa, asili mpya, sio asili iliyofanyiwa marekebisho. Wewe unaelewa kitu kikifanyiwa marekebisho kinakaaje? Kiatu ki change change sole mara kadhaa huwa na kinakaa straight kweli, inakanga kombo. Hata nguo ukipika pika viraka kwa muda mrefu inakanga imepoteza shape. Yesu hajatufanyia marekebisho, ameumba kitu kipya kabisa, hakijawahi kuweko. Hata simu ukishinda ukitengeneza tengeneza inakaa ovyo tu. Hata TV, hata radio, hivi vitu vyote vikifanyiwa fanyiwa marekebisho utaona vinakusumbua sumbua. Yaani hatujafanyiwa marekebisho, ni kiumbe kipya. Haleluya. So zungumza wewe ni nani katika Kristo. Zungumza wewe ni nani katika Kristo. Wacha kuzungumza asili kitu kilichokufa. Kilichokufa kiliisha, kilisikwa. Swali linakuwa vitu hivi vipya ama vitu hivi mpya ambavyo vimekuwa, tunawezaje ama vinawezaje kuonekana kwetu? Tunawezaje kuvijua? Vinawezaje kuonekana katika maisha yetu? Mwamini aweza tu kuona hivyo vitu au kufahamu hivyo vitu ndani ya Kristo. Huwezi kuvifahamu nje ya Kristo, utavifahamu tu ndani ya Kristo. Utavifahamu tu ndani ya Kristo. Vitu vyako viko ndani ya Kristo. Mwamini katika nini? Tunahitaji kuvitazama katika neno. Tunaweza kuvifahamu vitu vyetu hivi katika neno la Mungu, maana vimekuwa vipya ndani yetu. Tunahitaji kuvifahamu katika Mungu. Filemoni 1:6. Tusomee ya Kiswahili alafu usome King James ile ya KJV utasoma hiyo, inaeleza vizuri. Filemoni 1:6.
Filemoni 1:6.
Kabla hujasoma, soma tu ya Kiswahili kwanza, soma tu hiyo ya King James usome kwa saa hii.
Ili kwamba ushirika wa imani yako ufanye kazi yake
Katika ametaja underline jina ushirika.
katika ujuzi wa kila kitu chema,
Underline jina ushirika na underline jina ujuzi.
katika kila kitu chema kilicho kwetu,
Katika kitu chema, nataka usome King James.
kilicho kwetu,
Hiyo imesema katika kitu
chema kilicho kwetu, katika kwetu, katika Kristo.
kilicho kwetu. Hiyo imetumia kilicho katika Kristo. Na inasemaje?
Sema that the communication of thy faith, for the communication of thy faith may become effectual by the acknowledging of every good thing, good thing, good thing, good thing.
Inua sauti kidogo. Every. Na umesikia naye Yakobo anazungumza kila kitolewacho kilicho kamili, the perfect one inatoka kwa Mungu.
Nasema acknowledging of every good thing which is in you in Christ,
Which is hiyo ya Kiswahili imetumia vilivyo ndani, vilivyo ambavyo viko kwetu, vilivyo ndani kwa hiyo ilitumiaje?
in you.
Soma uone tofauti ya Biblia vile inasema.
Kilicho kwetu.
Ili kwamba ushirika wa imani yako ufanye kazi katika ujuzi wa kila kitu chema kilicho kwetu.
Kilicho kwetu. Na yeye King James imesema nini?
Nasema acknowledging of every good thing which is in you.
Which is in, ndani. Sasa si kwetu, ndani kabisa kwetu, ndani mwetu. Haleluya. Ndani yetu katika Kristo. Ndani yetu katika Kristo. So katika Kristo ndio ndani ya Kristo. Anasema kila kitu chema kilicho ndani yetu. King James imesema ndani yetu. Yaani kilicho ndani yetu, ndani ya Kristo. Kilicho ndani yetu, ndani ya Kristo. Kwa sababu unakaa wapi? Ndani ya Kristo. So kumbe kuna kitu chema, eh? Kuna kitu chema kilicho kwetu ndani, kilicho ndani yetu ndani, na si unahitaji kuvijua. Hivyo ndio vitu unahitaji kuvijua, ndio ujue umiliki yako, ndio uanze kuungama, yani unazungumza kama ulivyo, unazungumza vitu vyako ambavyo umepokea. Unajua mwana mimi naamini hivi, mtoto yote ambaye amerithi kutoka kwa baba anakuanga amenyamaza. Anazungumzanga, si anazungumza kulingana na vitu alivyo navyo. Nasikia bwana, mimi nitajiri. Eh? Yaani baba aliniachia kila kitu. Nimeachiwa sijui nini, nimeachiwa sijui nini. Lakini sasa usipojua vitu ambavyo umepewa, utakiri. Utakuwa unaongea kama maskini. Utakuwa unaongea kama mtumwa. So mtu aliyemwamini ana vitu vingi katika Kristo, sio vitu vibaya, ni vitu vyema katika Kristo Yesu. Kuna jina amesema ujuzi. Jina ujuzi limetafsiriwa kwa jina moja la Kigiriki epignosis ama epignosis. Jina ujuzi limetokana na jina epignosis, E E P E P I E P I G N O S I S A B I C B for boy, B ya juu, A B I G N O S I S, epignosis. Jina ujuzi limetafsiriwa kutoka kwa jina la Kigiriki linaitwa epignosis. Linamaanisha maarifa sahihi. Linamaanisha kuwa na maarifa sahihi, maarifa barabara, yaliyokomaa, yasiyokuwa na itilafu. Ujuzi, yani unakuwa na maarifa yasiyokuwa na itilafu juu ya wewe ni nani, ama juu ya vitu vyako ambavyo umevipokea ama kuvirithi ndani ya Baba. Epignosis, hilo jina ujuzi ni kuwa na maarifa sahihi barabara yasiyokuwa na itilafu, yani ni ufahamu uliokomaa. So kila mwamini lazima ajue, awe na ujuzi. Alafu kuna jina ushirika. Nafikiria uliandika chini ama uliunderline jina ushirika. Jina ushirika limetafsiriwa kwa jina la Kigiriki linaitwa koinonia. Koinonia, K O. So andika hapo jina, andika hapo ushirika kama unataka kuandika ujifunze wakati umeandika ushirika limetokana na jina la Kigiriki linaitwa koinonia. Jina ushirika. Elewa tuko kwa Wafilipi 1:2, 1:6. Hilo jina tumelitoa hapo ushirika, koinonia. Ni K O I K O I N O N I A. K O I N O N I A. Koinonia likimaanisha kushare, ushirikishaji ama upia. Kushare, ushirikisha ama ushirikishaji ama ubia, upia, kwamba maisha ya mwamini yatakuwa na kuwa na mazao. Maanake maisha ya mwamini yatakuwa na kuwa na mazao, yatakuwa na matendo ya haki.
Kwa sababu ya vitu vyake atakavyokuwa amevijua ndani ya Kristo vilivyo ndani mwake. Kama hujui basi huwezi kuwa effective kwa watu. Mwamini anapokuwa hajui alicho nacho ndani ya Kristo, hafahamu chochote ndani alicho nacho ndani ya Kristo, hajielewi, maisha yake hayawezi kuwa na mazao. Unapokosa kujua, unapokosa ufahamu, unapokosa kujielewa, maisha yako yatakuwa hayana mazao. Hautakuwa na utendaji katika wokovu wako. Maisha yake hayawezi kuwa na ufanisi. Ndio unakuta watu wanaishi kama watumwa na ni wana. Wanaishi katika hofu, katika tabu na kuonewa. Ndio tukasema wanauziwa vitu wakitanganywa, wakivurutwa huku na huku, chochote kikicho umepita nacho, bora umeambiwa kimetoka kwa Bwana. Wanaonewa kwa sababu hawajui kila kitu chema. Wanaonewa ama mwamini anaonewa kwa sababu hajui kila kitu chema chake kilicho ndani ya Kristo. Ninapozungumza mwamini ni kwa sababu usiseme wewe ndio mwamini peke yako. Watu wote ambao wako makanisani wanamtaja Kristo na unafaa uelewe tu hata hizi dini zinaongoza tu watu kwa Yesu, lakini wanakosa kukupa ufahamu sahihi kuwa wewe ni nani. Wanamhubiringi humo Yesu. Ama nikuulize swali, ukikutana na kuhani wa dini, ukikutana na mtumishi ambaye, wacha nisitumie tu yule anafundisha dini, Leo anafundisha dini na hujaokoka, na akwambia Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi yako na akafufuka upate haki. So Yesu amechukua dhambi yako, leo hii anataka kukuokoa. Unaamini dada yangu, unaamini ndugu yangu? Unasema ndio. So hapa hakuna wokovu. Ha? Una wokovu. Lakini sasa hana maarifa sahihi. Hana maarifa sahihi hata yeye ni nani. Kama hana maarifa sahihi yeye ni nani, maanake hata kufundisha na wewe kujua. Hata kufundisha na wewe kujua. Watu wanaonewa. Sasa Paulo alikuwa anatoa nini? Anatoa taarifa juu ya mwamini kwamba ni muhimu yeye kujua kuwa amekuwa nani baada ya kuwa kiumbe kipya. Paulo alikuwa anatoa taarifa anaposema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, alikuwa anatoa taarifa. Hakuwa tu anazungumza kwa sababu ya kuzungumza. Alikuwa anatoa taarifa juu ya mwamini kwamba ni muhimu yeye kujua kuwa amekuwa nani baada ya kuwa kiumbe kipya. Yaani ni kwa nini kuwa kiumbe kipya na ina maana gani ya yeye kuwa kiumbe kipya. Usipokuwa na ufahamu juu ya hili, utayumbishwa katika maisha yako ya wokovu. Mfano ni huu: unajua wewe ni mwenye haki na ucha, yaani kabisa umejua mimi ni mwenye haki, hata unaambia watu mimi ni mwenye haki. Unahitaji baada ya kujua wewe ni mwenye haki, unafaa kujua namna gani umekuwa mwenye haki na ni kwa nini umekuwa mwenye haki. Kama hujui, basi kusema wewe ni mwenye haki haitakufaidi kitu, utayumba bado katika maisha yako. Kusema mimi ni mwenye haki, kusema nimesamehewa na hujui ulisamehewa kivipi, haitakusaidia kusema umesamehewa. Ndio sababu wengi wanasema tumesamehewa, lakini ukiwafata bado wanalia dhambi zao. Yesu nisamehe. Sasa unashindwa zile ulisamehewa ni zipi na zile unataka Yesu akusamehe ni zipi. Unahitaji kujua haya mambo ili uwe na msingi mkuu zaidi. So Paulo amejaribu kuorodhesha baadhi ya vitu ambavyo mwamini anavyo ndani ya Kristo. 2 Corinthians 5:17, hapo penye tumeangalia, usisome hiyo maana tumeshasoma, so tunaendelea kuichambua tu bado, maana tuko hapo hapo tu bado.
Tuangalie katika muktadha kwa aya za mbele. Sasa soma 19.
19 anasema hivi, yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo
Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo
akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake,
akipatanisha ulimwengu na nafsi yake,
asiwahesabie makosa yao,
asiwahesabie makosa yao,
naye ametia ndani yetu neno
naye ametia ndani yetu neno la upatanisho.
la upatanisho.
Mungu alikuwa ndani ya Kristo, yaani kazi yote ambayo Mungu amefanya ni ndani ya Kristo. Kazi yote ambayo Mungu ameifanya, ameifanya ndani ya Kristo. Matokeo ya kupatanishwa, yaani matokeo ya kupatanisha ulimwengu na nafsi ya Mungu ndio matokeo ya kutowahesabia dhambi au makosa yao. Soma 18. Umesoma 19, rudi usome 18.
Anasema lakini vyote pia
Lakini vyote pia vyatokana na Mungu
vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo,
aliyetupatanisha sisi ya kwa Kristo.
na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho.
So, na ametupa huduma ya upatanisho. So anazungumzia Luka ya mambo yaliyopita, the past. Alifanya ndani ya Kristo. Sasa sisi tunamiliki upatanisho ndani yake. Tunamiliki upatanisho ndani ya nani? Ya Kristo. Yaani kazi ambayo Mungu ameifanya kupatanisha ulimwengu, ule upatanisho, na sisi tumesaliwa katika ule upatanisho, na akatupa huo huduma wa upatanisho sisi pia. So tumepata haki ndani ya huo upatanisho, kazi ambayo Mungu aliifanya. Romans chapter 5:1. Romans 5:1.
Warumi 5:1 iko hivi: basi tukisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu
Kuna tafsiri zingine za vitabu zinazungumza vizuri kwamba mna amani na Mungu.
sema mna amani na Mungu. Acha nisome, anasema na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Tuna umoja na Mungu, tuna amani na Mungu. Mwamini anahudumu ndani ya Kristo, na huduma hii ni huduma ya upatanisho. Huduma ya upatanisho ni lile neno la Injili, ni ujumbe rahisi sana. Yaani ni ujumbe rahisi. Huduma ya upatanisho ni lile neno la Injili na ni ujumbe rahisi sana kwamba alikufa, akazikwa, akafufuka ili tupate haki. Yaani rahisi, tusomee hiyo. Very good. Acha ndugu atusomee hiyo, inasemaje hiyo tafsiri?
Tafsiri ya habari njema.
Yeah.
Warumi 5:1. Sasa kwa vile tumefanywa kuwa waadilifu kwa imani, basi tunayo amani
Yeah. Tunayo yaani iko sawa
naye Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Yeah. So ndani ya Kristo makosa haihesabiki dhidi yetu. Kitu mojawapo cha kujua kwa Wafilipi 1:6 ni kwamba Mungu hatuhesabii makosa. Wafilipi 1:6 amesema kuna vitu vyema ndani mwetu, ndani ya nani? Na kitu mojawapo ambacho ni chema zaidi ambacho unapaswa kujua ni kwamba Mungu hakuhesabii makosa. Hicho ndio kitu unahitaji kutembea nacho. Hicho ni mojawapo ya vitu ambavyo unahitaji kuvijua ambavyo vimeandikwa katika Wafilipi pa. Si Wafilipi Filemoni. Ya, imeandikwa katika Filemoni 1:6 ya kwamba Mungu hatuhesabii makosa. Turudi pale 2 Corinthians 5:19.
Mstari wa 19 anasema yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake.
Ngoja. Neno ulimwengu, neno ulimwengu.
Linazungumzia ubinadamu. Azungumzie miti wala viumbe kama ng'ombe na kadhalika, wanyama. Hapa anazungumzia ubinadamu, wanadamu wote. Kufa kwa Kristo na kuzikwa kwa Kristo na kwa kufufuka kwake ni udhihirisho wa upendo wa Mungu dhidi ya mwanadamu au kwa wanadamu wote. Neno kiumbe kipya, hebu soma kwa Wagalatia 6:15. Soma kwa KJV na ya Kiswahili. Neno kiumbe kipya linasemaje hapa?
Wagalatia 6:13.
Yeah.
Kwa maana hata wao wenyewe waliotahiriwa hawaishiki sheria, bali wanataka ninyi mtahiriwe, wapate kuona fahari katika miili yenu.
Na hiyo ingine nasema Wagalatia 6:15.
15. Sorry. Kwa sababu kutahiriwa si kitu,
Kwa sababu kutahiriwa si kitu wala kutokutahiriwa.
wala kutokutahiriwa, bali kiumbe kipya.
Anasema kutahiriwa si kitu wala kutotahiriwa, bali kinachomata ni nini? Kinachomata ni nini? Anaposema kutahiriwa, anazungumzia matendo ya mwili. Maana si kutahiriwa ni kwa mwili tu. Kule kwa Wayahudi walipokuwa wanafanya ili waonekane kwamba ndio sasa wamepata wokovu. So kuna mahali, nani anaweza kutusomea mahali ni kukonfirmia kitu tu, mambo ya kutahiriwa ni Matendo ya Mitume 15. Acts 15 inasema hivi. Inasema hivi. Wakashuka watu, hiyo ni Matendo ya Mitume 15:1. Wakashuka watu waliotoka Uyahudi wakawafundisha wale ndugu ya kwamba msipotahiriwa kama desturi ya Musa hamwezi kuokoka. Sasa hapa ndio Paulo anafafanua kwamba kutahiriwa wala kutotahiriwa si kitu, bali kiumbe kipya, hicho ndio kinamata. Na hapa maana yake hapa hao watu walioshuka kutoka Uyahudini wanaambia watu msipotahiriwa kama desturi ya Musa hamwezi kuokoka. Maana yake waenende katika matendo ya sheria ili waonyeshe wokovu wao, ili wapate haki kwa juhudi binafsi. Sasa tunaambiwa si mambo ya kutahiriwa, maanake si mambo ya sheria, si mambo ya matendo ya mwili au matendo ya sheria, inaangaliwa ni kiumbe kipya, na kiumbe kipya kimepatikana kwa njia ya imani ndani ya Kristo. So wacha tu hiyo mtu anaweza kujisomea ya KJV. So katika Kristo kutahiriwa si kitu. Anamaanisha kinachomata sana ni asili mpya katika Kristo, sio mambo ya mwilini. Anamaanisha hivi, anamaanisha kinachomata sana ni asili mpya katika Kristo na sio mambo ya mwilini. Kitu kama hakiko ndani ya Kristo sio cha Mungu. Kitu ambacho hakiko ndani ya Kristo si cha Mungu. Ndani ya Kristo ni muhuri kabisa. Ndani ya Kristo ni muhuri kabisa, ni kazi ya Mungu, ni ndani ya Kristo kabisa, ni muhuri kabisa, yani uhakika kwamba ni cha Mungu, ni uhakika kwamba ni cha Mungu. Chochote kilicho ndani ya Kristo ni uhakika kabisa, hakina tashwishi. Chochote kilicho ndani ya Kristo hakina tashwishi, hicho ni cha Mungu kabisa, yaani ni muhuri kabisa wa Mungu, na huko ndio tumevipokea. So ndani ya Kristo ni udhibitisho kuwa ni cha Mungu. Ndani ya Kristo ni udhibitisho kuwa ni cha Mungu. Chochote ambacho hakipatikani ndani ya Kristo si cha nani? Cha Mungu. Maana yeye ni roho. Vilivyo ndani ya Yesu Kristo ni vitu vya rohoni, ni utajiri wa rohoni. Sasa mimi sitaki uanze kuniuliza maswali. Wewe mwenyewe bainisha tu, angalia ni kitu gani ambacho hakipatikani ndani ya Kristo. Kama hakipatikani ndani ya Kristo, maana yake si cha nani? Si cha Mungu.
Maana maandiko yanasema utimilifu wote wa Mungu wakaa ndani ya Kristo. Maanake kazi yote ya Mungu ilikamilishwa ndani ya Mungu. Ni ndani ya Kristo. Kazi yote ya Mungu imekamilishwa ndani ya Kristo. Nje ya hapo vingine vyote, hata ukampa Mungu sifa ya vitu ambavyo viko nje ya Kristo, unampa sifa isiyokuwa ya kwake. Unampa sifa isiyokuwa ya kwake. Yesu alisema anapeana uzima pekee, si ni kweli? Na kuna mahali tunapata kwamba hakuna kisa ndani ya Mungu. Manake hakuna kisa ndani ya Kristo. Na kama hakuna kisa, manake usianze kumhesabia Mungu kuwa ni muuaji, kuwa ni mwenye hasira na kadhalika. Elewa hivyo vipatikani. Wakolosai 2:8. Wakolosai 2:8. Nafikia tunamalizia kwa hicho kipengele, alafu tusimame. Hicho ndio tunamalizia, alafu tutaendelea part 3 siku nyingine ambayo Baba atatuchalia. Wakolosai 2:8 ndio kipengele cha mwisho.
Anasema hivi, angalieni mtu asiwafanye mateka
Angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure
kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu,
na matanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu.
kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu,
Hebu sikia, kwa jinsi ya mafundisho ya
awali ya ulimwengu,
kwa jinsi ya awali ya,
kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu.
hebu nisaidieni, awali ni mbele ama nyuma? Elimu ambayo watoto wanasoma shule imekuja mbele ama nyuma? Pigieni mati makofi mazuri Bwana. Shule zimetokana na kina Catholic, ndio wameanzisha shule za shuleni. Hizi nini za watoto. Ndio unaona mali Catholic iko shule lazima iko. Hao ndio wamesalisha. So maana anaposema angalieni mtu asiwafanye mateka na elimu yake ya bure, elimu iliyokuwa nyuma ilikuwa ya Torati, hiyo ya awali, hiyo ndio ya awali sheria. Lakini mbele hii ya watoto shuleni imekuja wapi? Mbele, na imesalishwa na dini. Sasa mtu akikusomea hapa alafu anakuambia ni hii ya shuleni hii, anakuwa amekuteka nyara. Nielewe vizuri, si ni kweli? Anakuwa amekuteka nyara. Maana kabisa hapa anasema angalieni mtu asiwafanye mateka na elimu yake ya bure. Hebu rudia vizuri. Sister Milly, unaona kitu ya nyuma?
Anasema angalieni mtu asiwafanye mateka,
Angalieni mtu asio, naelewa akizungumza asungu hakuwa anaambia hao watoto wanaendanga shule hao. Alikuwa anaambia tu watu wazima kwamba wanasikia, wale wanasikia tu neno kama wewe.
angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu,
Yeah. Yeah. Kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu
kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu.
anakako tu wazi, na ulikuwa ulimwengu wa Wayahudi. Mpaka unaposema kwa ajili ya kwa ajili ya ulimwengu, anasemaje hapo ulimwengu hapo je?
Nasema kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu,
Kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu. Ulimwengu upi? Ule wa sheria ya wakati wa akina Musa, yani ile ya Wayahudi, ulimwengu wa Wayahudi.
anasema wala si kwa jinsi ya Kristo.
Wala si kwa jinsi ya Kristo, maana kulikuwa na elimu mbili. Torati ilikuwa inapishana na neema, injili ya Kristo. Na nikukuthibitishia ni kwamba mwanamke aliyefumaniwa anafanya uzinzi, yeye alikuja, walimleta kwa Yesu na elimu ya awali ya ulimwengu, matanganyo matupu. Na kabisa wakanukuu tu vizuri, wakasema kulingana na sheria ya Musa inatuamuru. So unaona hiyo ni elimu kivyake. Hiyo elimu inasema mtu akifanya uzinzi afanye nini? Apigwe mawe afe. Hiyo elimu inasema mtu asizini, mtu asiibe, mtu asishuhudie uongo na kadhalika, mtu asiue. Hiyo ni elimu kivyake. Hiyo elimu inasema hiki hakifai, hiki hakifai, wacha hii, ukifanya hivi unaenda jehanamu. Hawataki kujua wewe ni mwana wa Mungu. Yaani wewe ni my friend, kama kweli mwamini anaenda jehanamu, mtaingia jehanamu na Yesu. Maana hamwachani wewe na Yesu. Aliyeungwa na Roho ni roho Mmoja. Kilichozaliwa na roho kinaitwa. Hebu nitafutie basi ya Wakorintho inasema kuhusu wale wa roho watambulikani. Anasema tunafunua mambo ya roho kwa jinsi ya roho. Iko kwa Wakorintho. Sikia hiyo, rutie nyuma kidogo tu usikie utamu wa haya maneno.
Wakorintho wa kwanza ule mlango wa pili nitaanzia mstari wa 13.
Yeah.
Acha nianzie 12. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia,
Hatukuipokea roho ya dunia,
bali roho atokaye kwa Mungu,
roho atokaya kwa Mungu.
makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu.
Unaona, tuyajue tuliyokirimiwa na Mungu. Ndio haya tunajifunza leo.
Aha, nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni.
Twayanena. Ya.
Mstari wa 14, basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho,
Maanake mwanadamu wa tabia ya maana mwanadamu wa mwilini hayapokei mambo ya roho.
hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu.
Ati mambo ya roho, mambo ambayo yanatokana na Mungu kwa mtu wa mwilini ni upu.
Ni upuzi.
Yaani ukiambia mtu ya kwamba unaokolewa kwa neema pasipo matendo, unajua ni upuzi sana mbele ya watu. Wanasema unaniambia nini wewe? Yaani ati matendo isihusike kwa wokovu, alafu wewe ni wokovu wewe. Mimi najua lazima uache hii, uache hii ndio uokoke. Ndio Wayahudi wanasema lazima usipotahiriwa huwezi okoka. Maanake mtu wa mwilini ukimwambia kwamba nimepata neema, nimepata wokovu, nimehesabiwa haki, mimi mtakatifu pasipo matendo kabisa, kwa ajili ya kumwamini Kristo nikafanywa mtakatifu kabisa, sina madoadoa, sina mawaa, sina ila katika Kristo Yesu, anasema huo ni upusi, wewe potelea mbali. Lakini anataka kumwambia ho, lazima uache hii, wacha uongo, wacha hii, wacha kuiba, wacha kufanya hivi, utaenda jehanamu, wacha ndio wokovu wako ukamilike ndani ya Kristo. My friend, hatuko huko, tuendelee. Umemaliza kipengele chote?
Bado anasema basi mwanadamu wa tabia asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni.
Yeah.
Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote.
Mtu wa rohoni, unaelewa? Mtu wa rohoni. Usome tu, tafuta muda wako, soma Romans chapter 8, usikie vile ambavyo roho, maandiko yanasema aliye na roho wa Mungu, huyo ndiye wa Mungu.
Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Maana ni nani aliyefahamu nia?
Sasa watu wasipokutambua, kwa nini unaanza kubishana na wao? Anasema mtu wa rohoni atambuliki, atambuliwi na ha?
Anasema lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu.
Yeye afanye nini? So mtu asipokutambua unavita nini na yeye? Kama hakutambui, mwelewe yeye ni wa wapi, na kama ameokoka bado anaenenda kama mtu wa mwilini. Anahitaji nia ifanywe renewal, ufahamu wake upatilishwe, apate kuona ndani ya Kristo. Imeisha?
Ya mwisho anasema maana ni nani aliyefahamu nia ya Bwana amuelimishe? Lakini sisi tunayo nia ya Kristo.
Manake tunafahamu nia ya nani? Haijajificha, iko wazi. Turudi Wakolosai tumalize sasa hapo. So yani nje ya Kristo kuna mapokeo yani mafundisho yasiyo ya Mungu. Nje ya Kristo kuna mafundisho yasiyo ya Mungu, yanaitwa mapokeo.
Hiyo Wakolosai 2:8. Angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure ya madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo.
Ya. Ya. Endelea.
Mstari wa 9, maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu.
Maana katika yeye maana katika yeye unakaa, yani utimilifu wote wa Mungu unakaa katika Kristo.
Jinsi ya kimwili,
Kwa jinsi ya kimwili.
na ninyi mmetimilika katika yeye
Kumbe nyinyi mmetimilika katika yeye
aliye kichwa cha enzi,
aliye kichwa cha enzi.
cha enzi yote na mamlaka. Katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa
Endelea, tumalizia tu kwa hicho kipengele.
katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuuvua mwili wa nyama kwa tohara ya Kristo.
Yeah. Maandiko yako tu wazi. Ndani ya Kristo, ndani ya Kristo ni signature ya Mungu. Chochote kinachomfanya Mungu awe Mungu kiko ndani ya Kristo. Ukamilifu wake unakamilishwa ndani ya Kristo, ama uko ndani ya Kristo. Na wewe uko ndani ya Kristo, umekamilika umo. Yaani naweza sema tu umerest ndani ya nani? Ya Kristo. Yaani umepumzika ndani ya Kristo. Uko ndani ya Kristo umefanya nini? Umepumzika. Njooni kwangu mnaolemewa na mizigo sijui na kulemewa kusukana sijui na nini, nitawapumzisha. Sulikuja. Njooni ukamwitikia, akaingia. Uko katika pumziko la Mungu. Wale ambao bado wanashughulikia dhambi kila kunapokuja siku na mchana, wanaomba dhambi itoke sijui nini, wanafunja madhabahu na kupepa michanga na stika za wahubiri. Hawajapumzika kwa sababu wanafanya kazi ya kuacha dhambi na kujilinda na kujishughulikia wenyewe. Lakini wewe unajua ni raha kubwa sana kuwa kwamba mimi sina dhambi ya kutubu. Unakuwa uko mbele sana. Yaani najua kwamba nimekamilishwa na nimesafishwa milele na nimetakaswa milele. Na ninaposema hivyo nasema wewe asili yako ni kitu kingine kipya sana. Usijitazame kwa jinsi ya mwili huu ama kwa mambo unayoyafanya katika mwili. Tazama mambo yako katika roho uyajue, alafu uishi kwayo. Usipoyajua ndio sababu unaishi kwa mambo ya mwili. Lakini ukiyajua, tutajifunza. Hii ni volume 2 ama part 2. Tutaendelea na part 3 hivyo hivyo, alafu utakuwa umejijua kweli na utatembea kifua kikiwa mbele, ukasema kweli mimi ni mwana wa Mungu. Amina, malizia hapo. Mimi ni mwana wa Mungu.